Kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa sera ya taifa ya kuzingatia mipaka ya asili ya maeneo ya utawala ya vijiji, ilipelekea kupatikana kwa GN ya serikali ya awamu ya kwanza mwaka 74-76 iliyoonyesha mipaka ya maeneo ya utawala ya vijiji kwa kuzingatia mipaka ya asili. Na baada ya kuainisha mapori ya akiba, maeneo ya mapori tengefu pamoja na makorido, ilipelekea kuzaliwa kwa GN namba 2 ya mwaka 80-82 ambayo haijaathiri mipaka ya maeneo ya vijiji kwa pale ambapo hakuguswa na maeneo hayo. Swali: je, ofisi yako ndugu mkurugenzi bado inatambua GN ya mipaka ya asili na kuheshimu mipaka ya asili ya vijiji vya Mulua na Tungufu?
Nahitaji kupata GN inayofafanua GN ya kwanza na GN namba 2 inayofafanua kuhusu mipaka baada ya halmashauri ya mji kutoka kwenye halmashauri ya wilaya, kutoka kwenye vijiji mpaka kwenye miji. Kwa mustakabali huo, naomba mwenyekiti, jambo hili tulichukue kwa ajili ya kutafuta hizo nyaraka, alafu tutarudisha kwenye kikao kijacho baada ya kupata ufafanuzi zaidi, kwa sababu ni swala la kimipaka na ni swala ambalo linahusu nyaraka ambazo zipo na zilizo serikali kuu kuhusiana na mipaka halali ya maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Na niko tayari kusubiri hizo nyaraka zitakapoandaliwa. Ila swali langu la nyongeza linasema hivi: bado halmashauri ya mji inaheshimu GN ya awamu ya pili ya mipaka ya vijiji?